Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo? Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Karibu ni wamegee yale ambayo yameweza kutendeka. Mheshimiwa wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameweza kushtua William Ruto pamoja na Raila Odinga baada ya Babu Owino kulakiwa kifalme upande wa Uhuru Park kwenye hafla ya maombi ambayo ilikuwa inafanyika pale kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 jana Septemba, ambayo inaitwa Rehema ama ukipenda Rhema Feast 2025 Uhuru Park. Ile ilikuwa ni hafla ya maombi ambayo ilikuwa imewaleta wahubiri mbalimbali tajika kama vile Julian Kiula pamoja na Apostle Joshua Selman pamoja naye JB Masinde. So Babu Owino akafika pale kuweza kujumuika na Wakenya. Na kusema ukweli, Babu Owino stole the function. Yaani alionekana tu hivi akalakiwa kiufalme. Cameraman alikuwa anamumulika hivi na anaonekana kwa skrini, watu wanapiga makofi. Babu Owino ameonekana kuwa tisho kwa Rais William Ruto na Raila Odinga kwenye siasa za kaunti ya Nairobi. Hivi juzi William Ruto waliweza kushirikiana na Raila Odinga wakamuokoa Johnson Sakaja asije akaondolewa mamlakani kama gavana. Lakini kusema ukweli, sasa hivi Sakaja ameweza kuonekana kama mtu ambaye hafanyi kazi, na sasa hivi roho ya wananchi imeweza kumgeukia Babu Owino. Sasa hivi William Ruto na Raila Odinga wapo kwenye mshtuko kuweza kuona nyota ya Babu Owino iking'aa.
Yeah. If I don't move on, program itaharibika kabisa.
Kitu ambacho kinafanya Raila Odinga na William Ruto kuweza kutetemeka ni kwa sababu as we speak, Babu Owino ameweza kutoka kwenye kambi ya Raila ya chama cha ODM. Wameweza kuungana na viongozi kama vile Anthony Kibagendi wa Matiang'i, wameweza kuungana na Gathoni wa Muchomba, Edwin Sifuna na Caleb Amisi. Wanataka kuunda chama chao cha kisiasa, ishara kwamba atatoka kwenye kambi ya Raila Odinga ambayo inamsapoti William Ruto. Hivyo basi Babu Owino wataunda mrengo wao, wataunda chama chao ambacho kitamwezesha kuweza kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Babu Owino alianza kuona kwamba hatakikani ndani ya chama cha ODM baada ya chama cha ODM kuweza kumtenga Hawakukuwa wanampandisha cheo, hawakukuwa wanampea cheo chochote ndani ya chama cha ODM. Vile vile Babu Owino aliweza kutangaza azma yake ya kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi kitambo 2022. Akasema kwamba 2027 atagombea kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi kupitia kwa chama cha ODM. Lakini mwaka uliopita baada ya Sakaja kuweza kuona kwamba ataondolewa mamlakani na MCAs, akamkimbilia Raila Odinga akamuokoa kwa mara ya kwanza. So Raila Odinga akasema kwamba 2027 watamsapoti Johnson Sakaja kupitia kwa chama cha ODM kuongoza kaunti ya Nairobi kwa awamu ya pili. Sasa kile kitendo hakikuweza kumfurahisha Babu Owino mwenye alikuwa ameshatangulia kwamba atagombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Akaamua kujiondoa aende kuunda mrengo mwingine, chama kingine na akina Edwin Sifuna na akina Caleb Amisi, Gathoni Wamuchomba, ambacho kitamwezesha kuweza kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, kwa sababu hataweza kupewa tikiti ya chama cha ODM. Nataka nikueleze polepole ndiposa uweze kuelewa. Mtu mwingine mwenye alikuwa anataka kugombea ugavana wa kaunti ya Nairobi ni Tim Wanyonyi, ndugu yake spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Na yeye alipoweza kuona kwamba baba ameweza kumtangaza Johnson Sakaja, Tim Wanyonyi aliweza kuhama kutoka kwa chama cha ODM akaelekea Bungoma, mahala ambapo ameweza kutangaza azma yake ya kugombea ugavana wa kaunti ya Bungoma kupitia kwa chama cha ndugu yake Ford Kenya. Sijui kama unaelewa wapenzi watazamaji. So inaonekana kwamba chama cha ODM kimeweza kuonekana kwamba ni chama ambacho unapeana pesa ndiposa uweze kupewa tikiti. Lakini katika kanda hii tunataka kuweza kuona mbona wananchi waliweza kuamua, maelfu ya wananchi ambao walikuwa wamefika kwenye mkutano wa kikanisa, sio mkutano wa kisiasa, waliamua kumshangilia Mheshimiwa Babu Owino. Ha? Babu Owino ameweza kuonekana kwamba yeye ni kipenzi chao. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Ukifanya hivyo utakuwa umekatia ama umeweza kujikatia tikiti ya kupokea matukio yetu. Vile vile wapenzi watazamaji, niliweza kuomba msaada. Msaada wenyewe ni muweze kunisaidia kununua kitu ambacho kinaitwa Yellow Box. Hiyo ambayo unaiona hapo, hicho ni kifaa ambacho unaunganisha na kamera ili uweze kuenda live. You can live stream events. At least niweze kupata sukari, msije mkasikia bwana huyu Ezra mwenye anawatangazia hapa ni maskini oehai. Hana chochote, familia yake inalala njaa. Na mimi nikipata kasukari nikiingia kwa nyumba itakuwa ni vizuri. So wapenzi watazamaji, mkiweza kunipiga jeki ya 50, 100, 200, na hicho kifaa kinauzwa 125. As we speak, Wakenya wameweza kuchangisha shilingi 18,700, 18,700. Kwa hivyo bado hatujaweza kufika, lakini ninajua kwamba ipo siku tutafika hapo, ipo siku Mwenyezi Mungu atatukubalia yale ambayo tunaazimia yaweze kutimia. Karibu tusonge mbele. Unahisi ni kwa nini wananchi wa kaunti ya Nairobi au Kenya nzima wameweza kuonekana kwamba wanampenda Mheshimiwa Babu Owino? Number 1 ni kwa sababu Babu Owino amekataa kumpigia Raila Odinga magoti. Unajua kuna wale ambao wanasema kwamba Raila Odinga akisema left hata kama amekosea wanafuata. Babu Owino amekuwa akisema kwamba hii serikali ya Mheshimiwa Ruto sio serikali ya kuweza kuitetea ama kuwatetea wananchi. Serikali gani ambayo haitaki kuwaundia wananchi ajira? Serikali gani ambayo inawaua wananchi wake ambao wanazungumza ukweli? Serikali gani ambayo inawateka wananchi wake ambao wanaandamana? Serikali gani hii ambayo inapora pesa? So Babu Owino amekataa katakata kufuata Raila Odinga kuingia ndani ya serikali. Kwa sababu Raila Odinga aliingia ndani ya serikali akaenda kuosha William Ruto. Kumuosha na maanisha Anataka kuweza kufanya William Ruto achaguliwe kwa mara nyingine. So Babu Owino akasema kwamba hii serikali wananchi hawaipendi, nikiingia pale siasa zangu zitakuwa zimekufa, wacha niweze kubaki upande wa wananchi, niweze kutetea wananchi. And that is the reason as to why wananchi wanampenda, kwa sababu ameweza kuamua kusalia upande wa wananchi, kutetea wananchi, na amekataa kufuata Raila Odinga waende kumsifu William Ruto mwenye ameweza kuwakosea wananchi.
Actually, some will tell you that corruption has been a problem in this country, and I must admit that corruption is not just a crime, it is violence. It is violence against the poor, it is violence against the dreams of Kenyans, and it is violence that is killing the future of this nation. The president came out publicly, said that members of parliament are corrupt. And I want to say that he who comes to equity must come with clean hands. And the Bible says that woe unto you, the Pharisee, who cleans the outside of the cup, the outside of the plate, and leaves the inside of the cup full of corruption, full of abductions, full of death. Corruption must be cleaned right from the executive. When you look at the office of the president, on his right,
So hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya Babu Owino anasherehekewa kibingwa, kwa sababu anaonekana kwamba ni mtu ambaye ni mkombozi wa wananchi. Namba 2, sababu nyingine ambayo imeweza kufanya wananchi wanamshangilia Babu Owino, anaonekana kuwa candidate ambaye anaweza kaongoza kaunti ya Nairobi kama gavana. Huyu ambaye yupo sasa hivi Johnson Sakaja ameweza kufyonza pesa za wananchi, hataki kufanya kazi, anaendeleza ufisadi. Wananchi hawajaweza kupata maendeleo kwa ground. Kutokana na kwamba wananchi hawajaweza kuona maendeleo ya Gavana Sakaja, wanataka kumuondoa mamlakani 2027 waweze kumweka Babu Owino, kwa sababu Babu Owino anaonekana kuwa yeye ndiye the best candidate. Nimeongea mpaka mate amenisakama. Anaonekana kwamba yeye ndio the best candidate. Kaunti ya Nairobi unajua iko na historia, haijawahi rudia gavana kwa mara ya pili. Kidero alichaguliwa 2013, 2017 Mike Sonko akamuondoa mamlakani. Sonko na yeye akaja katikati hapo akakuwa impeached, NRM ikashikilia. Kutoka hapo Sakaja amechaguliwa na yeye inaonekana kwamba hataweza kuongoza kwa awamu mbili, ataenda nyumbani kutokana na kwamba hafanyi kazi.
Issue of devolution. And one of the main tenets of devolution is that the MCAs are oversighters of the county governments. And therefore, the actual fact that the MCAs of Nairobi came out to oversight and say that they had no confidence in the governor of Nairobi should have been recognized, and nothing should have been done. They should have been allowed to go through with that petition. And I tell the Nairobi MCAs that they should have continued with their process, so that if in case they feel wronged, let them impeach him, let him go to Senate, let Senate then say that whether he's right or not. But to stop the process when there was already grievances. I am from Kenya, I'm not from Nairobi. I am somebody who is actually a believer in devolution and oversight. And therefore, for me, I feel disappointed in what the Nairobi MCAs have done. They should have gone through the process. They should have ensured that we actually uphold the devolution, the tenet of devolution that states that the MCAs are the actual oversighters of the governor. So for me, I'm very clear and categorical that the MCAs of Nairobi have let down the people of Nairobi.
Namba 3 na ya muhimu, wananchi hawa wameweza kuchoka na vitendo viovu vya Johnson Sakaja.
Yeye ndiye ana sponsor goons ambao wanaharibu mali kaunti ya Nairobi sasa hivi. Goons wengine wamegeuka kuwa wezi. Kivipi? Sakaja amekuwa akiwalipa vijana wanasambaratisha maandamano ya wananchi ambao ni amani. Namba 2, Sakaja amekuwa akiwalipa vijana 1200, 500 waweze kuharibu mikutano ya Gachagua. Kipindi ambapo vijana hao wanalipwa shilingi 200, 500. Sasa hivi hawana kazi, wanapewa kibarua cha siku moja. Siku nyingine unataka aende kutoa wapi pesa alishe familia au aweze kukunywa pombe au anunue madawa? Si anaenda kuiba. So wananchi wamegundua kwamba Sakaja yeye ndiye anaendeleza kitu ambacho kinaitwa goonism katika kaunti ya Nairobi. So wanataka kumwadhibu, wampeleke nyumbani, walete Babu Owino ndani. Sijui kama nimeweza kuzungumza ukweli, ila binadamu sote hatuwezi tukakuwa 100% sure. Sijui wazo lako ni lipi? Je, Babu Owino anaweza kashinda kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi bila sapoti ya Raila Odinga? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi.